Raia awe raia wa Tanzania. Cha pili, awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Tatu, awe mkazi wa eneo husika. Sasa ukisoma kanuni hizi na daftari lenyewe au tunaita form number 1, ambayo form number 1 hiyo ni kama inapingana daftari na sifa zenyewe, kwa sababu form yenyewe number 1 hiyo ambayo daftari la kujiandikisha inataja maeneo machache. Inasema jina la mpiga kura, majina yake matatu, jinsia yake, umri, tarehe ya kuandikishwa, sahihi au dole gumba aliandika au aliandikishwa, lakini sahihi ya mwandikaji. Sasa huku tunaambiwa lazima awe na sifa ya kuwa raia wa Tanzania. Kwenye daftari lenyewe ambalo la muhimu la mtambua mtu kwamba huyu lazima ndiyo mwenye sifa ya kupiga kura siku hiyo, haliulizi ni raia wa wapi. Unaulizwa majina matatu, umri wako, ukisaini imeisha. Maanake nafungua mwanya hasa mipakani kwetu kule, watakaopiga kura wengi sio raia wa Tanzania. Daftari halihoji huu ni raia au si raia, pamoja na kwamba ni sifa lazima ziwe hivyo. Lakini cha pili, daftari haliulizi unakaa mtaa gani, nyumba namba ngapi. Linafungua mwanya watu kutoka mtaa mwingine kwenda kuandika mtaa mwingine. Huu mwanya huu wamefanya kwa makusudi ili kuingiza majina mengine ambayo hayatahojiwa kwa mujibu wa daftari lenyewe. Kipengele kingine ni ishu ya umri. Umri umetajwa miaka 18 na kuendelea, lakini utathibitishaje kwamba mtu ana umri wa miaka 18? Ikitokea mtu ana miaka 16 akasema na miaka 18, utamzuia kujiandikisha? Utamzuia kupiga kura? Kwa kifupi ni kwamba kanuni wametunga zingine, lakini daftari haliombi yale ambayo kanuni imeyataka. Hii ni kwa makusudi ili kufungua mwanya kuingiza watu wengi wasio na sifa kwa mujibu wa kanuni zenyewe. Limeanza zoezi, tumeshuhudia mambo mengi ambayo hata niyasema pungufu mojawapo nasema hapa. Mapungufu haya mojawapo sasa ambayo tumeshuhudia mapungufu ya wanafunzi kuandikishwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kanuni inasema ni miaka 18 kuendelea. Vituo vingi vyo kwenye mashule ya sekondari wameandikisha wanafunzi wote form 1, form 2, form 3, form 4 na kuendelea. Kwa taratibu za kisasa, mwanafunzi akianza na umri wa miaka 5 au miaka 6 atafika form 1 akiwa na miaka 13, miaka 14. Sasa ukiangalia kwa form 1 wameandikishwa, form 2 wameandikishwa, form 3 wameandikishwa, hata form 4. Ukipiga mahesabu kwamba umeanza miaka 5, ongeza 7, 12, ongeza 4, 16. Hatukutegemea form 4, labda wachache sana, labda shule ambazo zina form 6 angalau. Kwa mazingira haya ya kutoweka kipengele cha kuthibitisha umri wa mtu, walifungua mwanya mkubwa wanafunzi wengi waingie na wasio na sifa ya kuandikishwa. Bahati mbaya sana sasa wamegusa mpaka sifa ya ukazi wa mtaa. Shule nyingi za day, ukikutana shule nyingi za day, wanafunzi hawakai boarding eneo la shule, wanakaa mitaa mbalimbali, watoka mitaa tofauti tofauti kwenda kwenye shule ya mtaa mmoja. Wanafunzi wanapoandikisha kwenye mtaa huo na hawakai mtaa huo, umewafanya kuwa wakazi wa mtaa huo wakati sio wakazi wa mtaa huo. Mtaa hapo wanasomea tu.
Na bahati mbaya siku ya kupiga kura ni siku ya likizo, ni siku ya mapumziko. Wanafunzi hawa dei hawatakwenda shule. Tunahoji, nani atawapigia kura wanafunzi hawa ambao siku ya kupiga kura watakuwepo shuleni walikojiandikisha na sio mtaa wao? Wamefungua mwanya. Lakini kama ukiruhusu wanafunzi wajiandikishe, niombe sisi kama CHADEMA tunaomba turuhusiwe kwenda kupiga kampeni mashuleni. Wana haki ya kusikia sera zetu pia. Kama wana haki ya kuchagua, wana haki pia kusikiliza sera zetu. Kwa hiyo ukifika wakati wa uchaguzi, wametenga siku 7 kuanzia tarehe 21 nadhani, tupewe nafasi ya kwenda kufanya kampeni mashuleni, ili wanafunzi hao wanapochagua wachague, si kulazimishwa, wachague wamesikia, wameona wagombea, na wawachague wale ambao wameelewa kwa sera zao. Ingine ambayo ni kubwa limejitokeza kwa sehemu kubwa sana ni zaidi ya majina yaliyoandikishwa. Wanaandikisha majina mpaka siku ya mwisho, labda majina 200. Kwenye kubandikwa na shuhudia wamebandikwa majina 500. Majina mengine yametoka wapi? Tuna mifano. Kule Kyerwa, Kagera, kuna kituo kimoja cha Bialagala waliandikisha mpaka siku ya mwisho, wakafunga daftari, walikuwa na watu 164. Kuja kubandikwa majina, kabandikwa majina 570. Yaani waliongeza majina mengine ambayo hatujui yametoka wapi, majina 406. Majina yote 406 haya mbona mengi sana? 164 unaongeza majina 406. Kituo kingine cha Nyakayanja waliandikisha mpaka siku ya mwisho majina 289, wakabandika majina 527, yani ziada ya majina 238. Yametoka wapi hatujui. Luko wameandika majina 299, wakabandika majina 622. Inafanya idadi ya watu wengine wa ziada 323. Wametoka wapi? Haya mapungufu ni makubwa mno. Wanapokuwa naongeza majina hewa, wanataka kufanyaje? Pungufu lingine, majina ya marehemu kama nilivyosema, Mheshimiwa Spika, kwamba wameandika majina ya marehemu. Marehemu Fatuma alifariki Juni 2023 katika kata ya Mkolongoni, lakini kwenye daftari ameonekana. Sasa kama alifariki toka mwaka 2023, ni mwaka jana hiyo, sio? Lakini leo daftari lake lipo. Naweza kurejea kidogo ndugu zangu kwa maneno machache aliyokusema mkuu wa wilaya ya Longido, ambaye alitumbuliwa baada ya kusema maneno yake. Alikuwa anasema kwamba yeye ni jasiri sana, anaweza kusema chochote. Akawaambia madiwani, hamjachaguliwa, serikali imewasaidia. Akamaliza kusema hata mchakato wa serikali za mtaa huu tulishamaliza mchakato tayari. Tumechakata vitongoji, wamechakata kata, wamechakata mitaa yote. Yawezekana daftari hili labda liliandikwa mwaka jana kabla hajafariki marehemu, kwenye mchakato ambao alisema mkuu wa wilaya ya Longido kwamba tawashachakata. Haiwezekani tu from now unaibuka, unaenda makaburini, unasoma kibao cha makaburini, unakuja kuandika kwenye daftari. Haiwezi kuwa serious nchi ya namna hiyo ya kuandika paka marehemu. Siku ya uchaguzi mtamtoa wapi? Pungufu lingine ni majina ya wanafunzi.
Ya wanafunzi sio kuitwa kupanga foleni kuandikisha na kuweka sahihi. Wanafunzi kuchukua attendance. Yaani mwandikishaji anaenda kwa mwalimu wa darasa, anapewa attendance ya wanafunzi labda 140. Wanafunzi hawana habari, hawajui kuna kujiandikisha, hata umri hawajafikisha. Alafu akifika mahali mwandikishaji anajaza tu kulingana na attendance, anaweka majina, anakadiria umri. Limejitokeza hili, wanafunzi wanashangaa siku ya matokeo, wamebandika pale makatasi, wanafunzi wanashangaa, wanachekana. Mimi na umri wa miaka 22, wewe una mingapi? Mimi na 45. Wanashangaa kwamba tuliandikwa lini na umri huu mbona sio wa kwetu? Watoto hawa tunawafundisha nini?